Tunaomba, Mungu anafanya na tunaendelea na safari, kwa sababu tunaye Bwana ambaye anatuwezesha kuwa na nguvu ya pamoja, kuwa na upako wa pamoja, kuwa na lugha ya pamoja, kuwa na usemi wa pamoja, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa na umoja. Haleluya, haleluya, haleluya! Wale waliokuwa wanaujenga mnara wa Babeli walikuwa na lugha moja, walikuwa na usemi wa pamoja, walikuwa na upako wa pamoja, walikuwa na nguvu ya pamoja. Ndio maana waliujenga ule mnara wakaendelea na kuendelea. Haleluya, haleluya! Katika kanisa la Maachilio tunahitaji kuwa na lugha moja, tunahitaji kuwa na upako wa pamoja, tunahitaji kuwa na ushirika wa pamoja, usemi mmoja. Haleluya! Naongea mimi Emiliana, hicho anachoongea Neema anaongea Neema, hicho anachoongea Jenifa anachoongea Jenifa, hicho anachoongea Shemasi. Haleluya! Tutamuona Mungu akifanya kazi. Haleluya! Anasema katika kupiga hatua, aha, kwa akili ya kitu chochote, katika kupiga hatua kwa ajili ya kitu chochote, tunatakiwa kuwa na lugha moja, kuwa na usemi mmoja, maana tunahitaji kwenda mahali, tunahitaji Mungu atufanye tuwe wakuu. Tunahitaji kuwa na lugha moja, tunahitaji kuwa na usemi mmoja, tunahitaji kuwa na ushirika. Haleluya, haleluya! Tunahitaji tumuone Mungu kwa chochote tunachokiomba kwa mwezi mzima tunaoomba, kwa maombi tunayaomba mahali hapa, yote tunayaomba, tukimaliza mfungo tunajua Mungu anafanya, lakini atafanya kwa vile sisi tuna lugha moja, tuna usemi mmoja, tunasema kwa pamoja, tunaomba kwa pamoja. Baba anachosema hicho tunachokifuata, hicho tunachokitenda, kwa sababu tuna lugha moja, tunamwambia kwa sababu baba wa nyumba kasema, na sisi tunasema tunafanya, kwa sababu baba amesema tufanye hiki, na sisi tunafanya kile anachokisema yeye, kwa sababu tunatii yale maagizo anayoyaagiza baba wa nyumba, anayoyasema baba mwenye nyumba, na sisi ndipo tunapotii, tunaenda kwa pamoja. Oh, wale nyuki wanaoenda kutengeneza asali wanaendaga kwa pamoja, wanaenda kutua pamoja, wanatengeneza jizinga la asali, wanakuwa kwa pamoja, hawaachani. Wanaenda kwa pamoja. Na sisi wana wa maachilio tunatakiwa tuwe na lugha moja. Mwezi mzima tunaomaliza, tunataka Mungu afanye kuwa na ushirika wa pamoja, tunafanya kwa pamoja. Aha, haleluya, haleluya, haleluya! Mungu anaheshimu maombi ya pamoja. Amen. Mungu anaheshimu maombi ya pamoja, kuwa na ushirika, tuwe na mafanikio. Anahitaji maombi ya pamoja na ushirika ili aweze kuwa na mafanikio na upako wa pamoja. Amen. Amen. Mungu anahitaji kuwa na nini? Anahitaji kuwa na nini? Na maombi ya pamoja na kumheshimu Mungu kwa pamoja na kumheshimu mtumishi wa Mungu kwa pamoja, kuwa na ushirika wa pamoja, ndipo Mungu anafanya. Amen. Amen. Tunahitaji nini? Nguvu ya pamoja. Tunaposema upako wa ushirika, tuna maana yake nini? Ni nguvu inayoambatana, ni nguvu inayoambatana au inayoumbika Kuungamanishwa na kutengeneza baada ya yale tunayotaka kuyafanya juu ya maagizo tuliyoagizwa. Haleluya! Yaani tunaposema ni nguvu ya ushirika, tunashikamana kwa pamoja, ule ushirika ambao ameuachilia kwa Baba ndio tunaoufanya, ndio tunaoshirikiana ili tuweze kuyatimiza yale malengo ya Baba yetu, yale maono ya Baba yetu. Tunahitaji ushirika, mshikamano, tufanye kile Mungu anataka, tufanye kile Mungu anafanya ambavyo vivi na sisi tufanye. Haleluya, haleluya! Lazima tufanye. Haleluya! Lazima tufanyaje? Tufanye. Tunapokuwa kwa pamoja, Mungu anaruhusu nguvu ya Mungu kutenda kazi kwa pamoja. Tunapokuwa kwa pamoja, Mungu anaruhusu nguvu ya Mungu kutenda kazi kwa pamoja. Haleluya, haleluya! Ina maana kumbe tunapokuja watu tunakuwa na nguvu ya pamoja, Mungu anaruhusu nguvu yake kutenda kazi. Na sisi jioni ya leo tunahitaji ile nguvu ile aliyoiachilia kwa baba yetu Apostle Paul Kaisi, ndiyo nguvu ile ile iliyoko ndani yetu, na hiyo nguvu iliyoko ndani yetu ndiyo nguvu tunayoimaanisha kwamba Mungu afanye. Tunanyenyekea kwake yeye, tumuite afanye. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu Waebrania 10:25. Waebrania 10 mstari wa 25.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Ehe. Ehe. Haleluya. Anasema na tufanyaje? Tungamane kwa pamoja, ile nguvu ile ile, nia ile ile, tuwe kwa pamoja, tusiachane. Mwingine akawe na lugha nyingine, mwingine akawe na usemi mwingine. Methali 18 nasemaje? Ajitengaye na wenzake anatafuta matwaka yake mwenyewe. Haleluya. Kama mimi nakuwa na lugha nyingine tofauti na wenzangu, ina maana mimi siko pamoja na wenzangu. Oh, ile lugha ya pamoja ni kuwa na lugha moja, usemi mmoja, mapatano tunapatana pamoja, tukutane ile saa 8 tunakutana, saa 10 ile tunakutana, saa 1 tunakutana. Oh, ni usiku tunaomba, tunakuwa pamoja, namwamsha na mwenzangu. Oh, saa 8 namwamsha na mwingine, namwamsha na mwingine, ili kwamba tuende wote kwa pamoja. Haleluya, haleluya. Nguvu ile ile, upako ule ule, Mungu hatatuacha. Haleluya. Mungu hatatuacha, atakuwa pamoja nasi siku zote. Tunahitaji umoja juu ya kanisa, tunahitaji maongezeko juu ya kanisa. Ni nani anayeomba? Ni wewe na mimi tunayeomba, ni wewe na mimi tunayemtafuta Bwana, ni wewe na mimi tunayemwelezea Bwana kwamba mahali hapa, mahali pa maachilio, tunahitaji Bwana ututengenezee mazingira haya, tunahitaji nguvu yako ili ambatane nasi Bwana mahali hapa, lakini tukiwa na lugha moja na usemi mmoja. Amen. Anasema katika upako huu wa pamoja, katika upako huu wa pamoja kuna kuunganishwa kwa utukufu wake. Katika upako huu wa pamoja, katika upako huu wa pamoja kuna kukamilishwa kwa utukufu wake. Upako wa pamoja Atukamilishe kwa ajili ya utukufu wake. Tunaomba mahali hapa watu waongezeke, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunaomba utukufu wa Bwana ukafunike hema hii kila itwapo, asubuhi, mchana, jioni, tukiona watu wakifunguliwa, tukiona watu wakiokolewa, lakini tunahitaji upako wa pamoja ili kwamba jina lake litukuzwe, jina lake liinuliwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Tunamhitaji Mungu katika hema hii ya maachilio kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tuna maombi kama manne hapa leo, hatuna chochote, tuna maombi tu ya kumsihi Mungu kwa ajili ya kanisa. Haleluya, haleluya. Ombi la kwanza ni kwa ajili, andika ombi la kwanza, utukufu wa Bwana ukaonekane mahali hapa. Utukufu wa Bwana ukaonekane mahali hapa. Utukufu wa Bwana ukaonekane mahali hapa. Hiyo moja ina bii yake. Tukamwambie Bwana kuongezeka kwa watu, kuongezeka kwa watu kuokolewa hili eneo, na watu wakaongezeke, wakaokolewe katika eneo hili. Utukufu wa Bwana ukaonekane, kuongezeka kwa watu wakaokolewe katika eneo hili. Ya pili, kibali cha Mungu juu ya baba yetu. Kibali cha Mungu juu ya baba yetu kikamatane naye, yaani mbeba maono. Kibali cha Mungu kibali cha Mungu kikaongezeke. Kibali cha Mungu juu ya mbeba maono, yaani baba yetu, kikaambatane naye. Kibali cha Mungu juu ya baba yetu kikaambatane naye, yaani mbeba maono. Kibali cha Mungu akatembee naye katika kanisa hili analoliongoza. Haleluya! Yaani kibali cha Mungu kikawe juu yake katika kanisa hili la Maachilio analoliongoza. Mungu akawe pamoja naye na kampe nguvu na kampe neema na kibali cha kuliongoza kanisa lake mahali hapa. Haleluya. Tatu, kibali cha Mungu kikaambatane na kanisa la Maachilio. Kibali cha Mungu kikaambatane na kanisa la Maachilio. Kibali cha Mungu kikaambatane na kanisa la Maachilio. Ya mwisho, Mungu akaachilie umoja wa Roho Mtakatifu ndani ya waumini wote. Mungu Achilie umoja wa Roho Mtakatifu ndani ya waumini wote wa Maachilio. Mungu akaachilie umoja wa Roho Mtakatifu ndani ya waumini wote wa Maachilio. Hagai 2:9. Haleluya, haleluya. Tunaenda kumwambia Bwana akaachilie utukufu wake mahali hapa, akaachilie ile nguvu yake ile ya Matendo ya Mitume, uweza wa Roho Mtakatifu uliposhuka katika Matendo ya Mitume, uliona ile nguvu iliposhuka, watu wakanena kwa lugha mpya, watu wakapokea ile nguvu. Walioipokea ile nguvu, anasema ile sita, Matendo ile 6, anasema watu wakaondoka sasa kutangaza yale matendo makuu ya Mungu, yale walioyafanya wakafanyiwa, wakaenda kutangaza ule ukuu wa Mungu wale uliotendeka katika kanisa lao. Haleluya, haleluya. Tunaenda kumwambia Bwana aendelee kuachilia utukufu wake mahali hapa, aendelee kuachilia nguvu yake mahali hapa, ule uwezo wa Roho Mtakatifu ukaendelea kuambatana mahali hapa, ule nguvu yake ya utendaji wake, maana anaposhuka na nguvu yake, anashuka na uponyaji, anashuka na ushindi, anashuka na kuinulia, anainua watu waliokufa habari ya kuumia kwao, maumivu yao. Mwingine anakufa kiroho, naona kwamba changamoto imekuwa nyingi, anakaa chini. Tunamuinua, tunainua Bwana aweze kuachilia ile nguvu yake, aendelee kuachilia roho wake, aendelee kuachilia utukufu wake ule uliofunika kipindi kile wacha kina Musa na Joshua, na sisi ule ule uwezo wake, ule ile nguvu yake akaiachilie katika kanisa hili la Maachilio. Bwana akafanye, Bwana akafungue, Bwana akafungue kanisa lote, Bwana akaachilie hii eneo lote la Tandale Manzese, uzuri wote wanaolisikia habari ya huyu Yesu aliyoko ndani ya Maachilio, Bwana akainue utukufu wake. Haleluya.